Mstari wa 10. Hii baada oh my God. Haleluya wa mama wangu. Haleluya wa baba wangu. Pe Yesu makofi sasa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hebu endelea.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Aha. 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 Hebu sema milango imefungwa kwa hofu.
Milango imefungwa kwa hofu.
Wanasema kama wamemuua mkubwa wetu, je, sisi itakuwa? Wakasema watatula nyama. Nataka nione mkono wako namna hii. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Nataka uniulizie jirani yako, wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu?
Wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu.
Amesemaje? Nasoma asubuhi ya leo, huu mstari umenipa nguvu. Wewe fikiria, Yesu kabla hajafa ilikuwa hadi mfungulie mlango ndio aingie hekaluni, lakini baada ya kufufuka ile nguvu ya ufufuo ilikuwa ndani yake, na baada ya kufufuka, hebu sema nguvu ya ufufuo
Nguvu ya ufufuo.
ilimruhusu akawa anapita hapa ukutani, yaani haja kumfungulia milango ya kitaka hapa, anaingilia hapa, anaacha hapa kwenye dirisha, anaingilia hapa.
Ili
Yesu baada ya ufufuo, hebu sema Bwana Yesu, napokea nguvu ya ufufuo.
Bwana Yesu, napokea nguvu ya ufufuo.
Sema napokea nguvu ya ufufuo.
Napokea nguvu ya ufufuo.
Sema tena napokea nguvu ya ufufuo kwa damu ya Yesu Kristo.
Napokea nguvu ya ufufuo kwa damu ya Yesu Kristo.
Nikwambie kitu, umeshapokea nguvu ya ufufuo.
Amen.
Yale ambayo yalikuwa hayawezekaniki yataanza kuwezekanika kuanzia sasa, kwa sababu ya nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yako.
Amen. Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Akaingia ndani bila kuingilia mlangoni, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Amen.
Bosi wao ameuawa na wenyewe sasa wana hofu watauawa. Alafu yule wanadhania ameuawa, anaingia katikati yao,
Hallelujah, hallelujah.
akaingia
Amen.
akasema, kusikia maneno aliyosema,
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
akawaambia, akusema mna matatizo mengi, mnapitia mambo mengi, najua mna hofu. Biblia inasema akaja kwao akasema. Ukienda kwa watu uwe na kitu cha kusema.
Amen.
Amen,
Naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake.
Hapo moja usema kuna kitu ambacho alisema, nataka useme. Akasema
Naye akiisha kusema hayo,
juu kidogo.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi wake, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Milango imefanyaje? Nasema milango yako ya mafanikio iwe wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Milango yako ya biashara iwe wazi katika jina la Yesu.
Amen.
Milango ya mafuriko ya watu kuja hapa kanisani nataka iwe wazi katika jina la Yesu. Na kuwe mafuriko ya watu kwenye kanisa hili kwa damu ya Yesu Kristo. Tuseme amen. Haleluya. Milango, hebu sema milango.
Mila, mila.
Sema milango. Milango mara nyingi inaweza kukuzuia usiingie. Milango inaweza